Sasa leo tunajifunza sala, neno sala. Sijui kama tunajua sala ni kitu gani vizuri kabisa. Watafiti wetu wamekuwa na maelekeo mengi. Maelekeo mengi ya kutoa maana ya sala. Lakini kwa ujumla nasema sala ni kujifunua binafsi katika mahitaji yako na ya wengine. Sala ni kujifunua binafsi katika mahitaji yako na ya wengine. Sala ni kujifunua binafsi katika mahitaji yako na ya wengine. Sala unajifunua binafsi wewe katika mahitaji yako wewe mwenyewe na ya wengine, kwa Baba yetu aliye mbinguni. Kwa Baba yetu aliye mbinguni, na ambaye vitu vyote vya kimwili na vya kiroho hutoka kwake. Sala hiyo. Sala ni kujifunua binafsi katika mahitaji yako na ya wengine kwa Baba yetu aliye mbinguni, na ambaye vitu vyote vya kimwili na kiroho hutoka kwake. Najua mwanadamu ni mwili na roho, ndugu zangu. Kwa hiyo unaposali, usisali tu kwa mahitaji yako, sali na kwa mahitaji ya wengine. Ndio maana wakati mwingine nasema, mnajua kusali kweli? Namwombea mtoto wangu afaulu, mtoto wangu apone, sijui mtoto wangu afanye hivi. Haya, watoto wengine waombee. Maana darasa zima wako watoto 32, unakamwambia katoto kako tu, Mungu anasema huyu ni binafsi. Sasa unamwombea mtoto wako tu, hao wengine wafeli. Kwa hiyo unaambiwa uombe kwa mahitaji yako binafsi, lakini pia na mahitaji ya wengine. Kwa hiyo unapojiombea mwenyewe, kama unaomba upate hela, mwambie Mungu, tunaomba utupe hela mimi na ambao wanahangaika kama mimi. Naona ndio hivyo. Mungu, mtoto wangu mcharuko anavuta bange, naomba, namwombea mtoto wangu na watoto wengine wanaohangaisha wazazi kama mtoto wangu. Kwa hiyo Mungu anapoleta baraka na kwako naye anaguswa. Usijiombee mwenyewe tu. Ndio maana Mungu anapoamua anaamua kwa ukubwa. Akileta mvua, hata majambazi yanayoiba yatanyeshewa mvua mashamba yao. Naona uongo kweli? Jua ili mnaona. Hata wale wanaoua wenzao huko porini, huko kwenye vita, jua lipo. Naona wewe unayetafutwa na yeye anayekutafuta wote mnapata mwanga vizuri. Kwa huyu Mungu ni wa upendo, kumbe anatudai pia na anatuomba pia na sisi katika sala zetu tusisahau wengine. Tabia yetu sisi wanadamu, Mungu naomba unisaidie nipate hiki. Mungu naomba unipe uvumilivu. Mungu tunaomba utupe uvumilivu. Naomba utusaidie hiki, naomba utusaidie hiki. Inawezekana kwa mara moja moja, kwa sababu mfumo wetu wa maombi tunajiombea sisi sisi sisi. Mungu na madeni, waombee na wengine wenye madeni. Naona ndio namna hiyo pia, na ndio maana tunaenda vizuri pia. Hata wale maadui zetu nasema waombee na maadui, kwa sababu sala isiishie tu kwako Mungu, naomba uniepushe na maadui. Nawaombea hata na wale maadui wangu, Mungu uweze kuwagusa. Ndio namna ya kusali pia. Kwa hiyo usisahau kujiombea mahitaji yako wewe na ya wengine. Mungu anasema sasa mimi nitachukuaje muda wa kuombea wengine? Hapana, tunahitaji kuombea pia wengine. Teresia mtoto Yesu anasema hivi, sala ni kuinua moyo. Teresia mtoto Yesu anasema sala ni kuinua moyo. Sala ni kuinua moyo kuelekea mbinguni kama majitoleo ya mapendo wakati wa uchungu na wakati wa furaha. Sala ni kuinua moyo kuelekea mbinguni kwa majitoleo ya mapendo. Kwa majitoleo ya mapendo Wakati wa uchungu na wakati wa furaha. Wakati wa uchungu na wakati wa furaha. Sala ni kuinua moyo kuelekea mbinguni kama majitoleo ya mapendo wakati wa uchungu na wakati wa furaha. Kwa kifupi tungeweza kusema sala ni tendo la kiroho linalounganisha roho ya mwanadamu na Mungu. Ni tendo linalounganisha roho yako na Mungu. Na ndio maana tunaambiwa mara kwa mara tuwe watu wa kusali. Manake roho yako na huku moja kwa moja na Mwenyezi Mungu, muda wote uko connected. Kama unavyoona simu zetu, mtandao, muda wote mtandao uko live vizuri na baa ziko vizuri, muda wote niko connected na internet, ndio shughuli zangu zinaweza kwenda vizuri. Kumbe hata na wewe muda wote roho yako iko connected na nani jamani? Na nani jamani? Ndilo unaloomba. Kwa hiyo unapoondoka nyumbani kwako, unapoamka unasali. Wakati tunaambia asubuhi unaposhuka kitandani kwako tu, unaposhuka piga magoti hapo, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amin. Inaitwa sala ya mshale. Mwenyezi Mungu, nakushukuru kwa kuniamsha salama. Mwenyezi Mungu, naomba pia unibariki na uwabariki wengine wote. Umbariki mke wangu, mume wangu, watoto, kazi na nini na nini. Baada ya hapo ndo naangalia sasa management yako mwenyewe, unaanza nini kinafuata nini pia. Baadaye ndio natulia sasa kusali kama sala ya asubuhi na kadhalika pia. Kwa hiyo tunakumbusha hilo la msingi sana. Maana yake ukifumbua macho tu unashuka kitandani, unajiunganisha na Muumba wako. Ndio mara nyingi tunaweza tukashinda hayo pia. Una wagonjwa, una nini, piga magoti hapo unaposhuka kitandani. Kama umelala chini kwenye godoro, unapoamka tu kitandani, piga magoti hapo ukimsihi Mungu. Kama huwezi kuamka basi sali kitandani kama umefumbua macho kumsihi Mungu. Halafu ndio unaendelea na ratiba nyingine pia. Kwa hiyo ndilo hilo ambalo tunahimizwa. Kwa hiyo tunaposali Mungu anaendelea kutubariki.